Bwana Gombo Festival 2025 season 3. Tuko hapa njia panda Kinzudi kwa ajili ya bonge moja la tamasha la gospel hip hop. Wale wa yo yo, wale wakali ambao wanafanya gospel hip hop wameungana kwa pamoja na kufanya bonge moja la tamasha hapa njia panda Kinzudi Magorofani. Pembeni yangu niko na my brother, huyu ni mkali wa hip hop, lakini jina lake mimi ndo linanishangaza kidogo. Anaitwa Msela wa Yesu. Kaka, mambo vipi?
Bwana safi safi.
Bwana, jina la Msela wa Yesu ni kwa ajili gani unajiita Msela wa Yesu?
Kwanza naitwa Msela wa Yesu kwa sababu nilikuwa na kabla sijaanza kuimba hip hop nilikuwa nashuhudia kwenye vijiwe. Kwa hiyo nikaona sehemu kuna masela ndo tunaweka speaker tunahubiri injili. Kwa hiyo wakaniita Msela wa Yesu. Lakini pili kutokana na style inayotumia watu wakasema hapa ni msela, ila msela huyu msela mpya, yani Msela wa Yesu. Mimi tofauti na wao. Hatuvuti bangi, tunavuta uwepo wa Roho Mtakatifu. Hatukabi, tunamkaba shetani.
Okay. Hili jina pengine ukipita labda kwenye makanisa au kwenye mahuduma huko ukienda kuhudumu, alikupi shida?
Kuna baadhi ya sehemu inanipa changamoto hili jina, lakini nikiimba ndio anaelewa maana ya Msela wa Yesu, kwa sababu mimi nyimbo zangu nawaimbia wa nje. Wakiniona wanadhani kama msela mwenzao, lakini kumbe mimi ni msela mpya, Msela wa Yesu. Masela sisi wasafi, masela sisi hatudangi, tuna wake zetu.
Okay. Okay. Bwana, tuzungumzie hili tamasha la Gombo Festival Season 3. Ya, wewe kama Msela wa Yesu ni mara ya ngapi kushiriki kwenye hii tamasha?
Kwenye tamasha kwangu mimi ni na mara ya pili, sababu mimi nimeingia Tagoi mwaka huu. Aha, kwa hiyo ya pili imeshafanyika, hii ya tatu ndo nimeshiriki tena.
Okay. Una neno gani la kuzungumza kwa waandaaji wa hili tamasha kwa sababu wamewapa platform kubwa sana nyinyi ambao mnafanya gospel hip hop na matamasha kama haya ni machache sana kufanyika?
Mimi napenda kusema kwamba waendelee kuandaa kwa sababu wanainua vipaji na wanafichua wale waimbaji wa chini kama mimi niliunganishwa na Lungu la Yesu. Na pia wakiendelea hivi watawaunganisha na wengine.
Okay. Unaweza kutupa mistari kidogo hapo ile ili watu wajue Msela wa Yesu ni nani?
Aha. Yesu anaponya, njoo uokoke usione noma. Uponyaji ni bure, pesha kansa mpaka ngoma. Si unatuona wenzako tulishapona kwa kupiga kwake Yesu tulishapona, ni bure bure, hauleti hata buku. Kwa jina la Yesu pepo natolewa mkuku na ni fire. Kurudi hasubutu una tanga tanga dogo, mambo ipo huku, hatuchanji wala kuvua hilizi. Kuoga njia panda ni imani ya Ibilisi. Yesu anatosha hilizi mzigo, njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo.
Yes bwana, tuko hapa njia panda Kinzudi na niko na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao tunapiga nao story juu ya tamasha la Gombo Festival Season 3 na tuko hapa na tutaendelea kupiga story na watu wengine. Mimi naitwa Uncle Ben.